نستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، ونشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله نبينا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته، فقد فاز المتقون. ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Watukufu wa Islam, na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kumcha yeye subhana na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad, kwani huu ndio wasia wetu tuliohusiwa nao na Mola wetu Muumba Azza wa Jalla, na hakutuhusia sisi tu, bali wasia huu wamehusiwa wote wa mwanzo pamoja na wa mwisho. Walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Ikhwata al-imani wal-islam, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuacha kitu katika kutufundisha sisi wanafunzi wake, wafuasi wake, ili tupate kuishi vyema katika hii dunia, na tukiondoka tuondoke katika huu ulimwengu tuwe tumeridhiwa na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna jambo dogo wala kubwa isipokuwa ametufunza Bwana Mtume Muhammad. Mpaka wenyewe wanatuambia ulama, fatarakana fi mahajjati albaydai lailuha kanahariha, ametuacha katika nuru, kila kitu kiko wazi. Na hivi ndivyo ambavyo mtume wetu Muhammad kachukua risala aliyopewa na Allah bijiddi walijtihad, akawa anahuzunika mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamkhafifishia kwa kumpa taslia ya maneno kwamba usijiumize mwenyewe kwa sababu ya kuwafikiria hawa, wala usijiangamize. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa wafuasi wa kweli wa Bwana Mtume. Miongoni mwa yale ambayo Mtume ametufunza ni jambo tunalotakiwa tuseme tunapomwona mwenzetu ambaye amepewa balaa na mitihani kutoka kwa Allah. Katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, yaqulu sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam yaqulu man ra'a mubtalan faqala alhamdulillahi alladhi afani, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniepusha mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila, ameniepusha na kile alichokuonja nacho, ameniafu akanisamehe, akaniweka mbali, asinionje na kile alichokuonja nacho wewe, na akanifadhilisha katika wengi aliowaumba, akanipa feva nyingi kabisa katika viumbe wake. Basi mtu anaposema maneno haya, zile balaa ambazo ameziona kwa yule mwenzake hazitomsibu, hazitomfika. Alhadithu fihi maqalu lakinahu sahahahu ba'dhu almuhaddithin. Ameisimulia Alimamu Tirmidhi Na tafsiri ya neno kwa neno au kuisherehesha kidogo hadithi inahitaji waqafat. Man raa mubtalan walibtilau qad yakunu ibtilaan hissiyan au ibtilaa ma'nawi, qad yakunu hissiyan au ma'nawiyan. Ibtila ni maonjo, na maonjo ni mitihani, na mitihani ndo sunnatul haya. Allah anasema walanabluwannakum bishai'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarati wabashiri sabirin. Wenye balaa wanatakiwa wawe na subra. Waliopata mitihani, kitu kikubwa ambacho kitawapa pass ya kufaulu katika mitihani yao na kufurahikiwa ni kuwa na subra katika mitihani. Lakini ikiwa ibtila inagawika katika sehemu mbili, na ikiwa ibtila ni sunnatul haya la tataghayyar la tatabaddal, hicho kabla sisi kuja hapa ulimwenguni tumeambiwa tumeletwa katika daru bitila. Allah anasema tena katika Suratul Mulk, tabarakalladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum. Angalia lengo la kuumba uhai na mauti, liyabluwakum, liyabluwakum yani liyabtaliyakum, ili Mungu awape mtihani, ili Mungu awatahini, awaingize katika majaribu. Majaribu kwa hiyo ni kitu kisichoepukika, lakini kinachozungumzwa hapa katika ahadith ni mujarrad ibtilaa yoyote, inaweza ikawa hisiyan au maanawiya. Ma huwa ibtila, ma huwa bala hisi au maanawi? Ibtila hisiyan ni kile kinachoonekana katika mitihani. Mfano balaa Mwenyezi Mungu amekupa, amempa mtu ya wenda wazimu, ya maradhi, ya ulemavu, vyovyote vile miongoni mwa vitu ambavyo ni mitihani. Ukamwona mwenzako Mwenyezi Mungu amemuonja kwa mitihani hii, amepata aha, tashwihi fulani katika sura yake, ni balaa. Amekuwa mlemavu katika viungo, ni balaa, ni mitihani, yani ni maonjo Allah anamuonja nayo. Haya yanaonekana, hii ni ibtila hisiyan. Unaweza ukaona mwenyewe kwa macho yako amepata maradhi, ni ibtila, yeye kaonjwa. Lakini kwa nini hayakukufika wewe, yamemfika yule? Sasa unatakiwa na wewe useme nini unapoyaona hayo? Ibtila hisi umeiona, lakini kuna ibtilaun maanawi, maonjo ambayo ni ya kimaana. Mfano mtihani katika dini. Mmoja wetu anaweza akapewa mtihani ndani ya dini yake akawa kathiru dhunub, tena kabairi dhunub, maasi, madhambi yale makubwa makubwa, kwake yeye si chochote si lolote, na akawa anajitapa na kujigamba na kujionesha hasa kwamba mimi ndio mlevi ni nambari 1, mimi ndio fulani nambari 1. Yale maasi, madhambi makubwa makubwa ambayo wewe unaogopa hata kuyasikia, yeye anayafanya tena bila ya kuona kisisi, bila ya kuona taabu. Tena anaweza hata akajirekodi na akajirusha mitandaoni na kujionesha kwamba nimefanya hili, nikafanya lile, nikafanya lile. Hii ni balaa, hii ni mitihani, hayo nayo ni maonjo. Mwenyezi Mungu amemuonja huyu pia. Sasa unapoona balaa zote aina mbili, mitihani ya maradhi kwa mtu, labda mtu amepata shalal, kapata stroke, kapata zote hizi Mungu anampa mitihani mwenzetu yule. Itategemea na yeye anaipokea vipi mitihani ile. Kapata mtu enda wazimu pia ni mitihani katika mitihani yake Allah, ambayo katika hii dunia tunaona wengi. Useme nini wewe mwenye kumuona mubtala? Ndo hadithi hii inapotupeleka. Madha yaqulu almubtala Madha yaqulu man raa almubtala, yule mwenye kumuona yule aliyepewa mitihani sasa anasemaje? Ndo anasema man raa mubtalan faqala alhamdulillahi alladhi afani. Wewe uliyemuona mwenzako aliyepewa mitihani useme namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniafu, Mwenyezi Mungu ambaye ameniepusha na hayo aliyokuonja nayo. Bila shaka maneno haya usiyaseme mbele ya uso wake, kwa sababu unapomuona mwenzako aliyepewa mitihani kama hii, kisha wewe kwa sauti alhamdulillah alladhi afani mimma ibtalaka bihi, mwana mwenyewe anasikia anasema, jamaa, namshukuru Mungu kwamba yeye hajapewa nilichopewa mimi katika mitihani. Hiki kinamhuzunisha, unamtia huzuni aliyepewa mitihani hii. Na sisi Waislamu sio watu wa kuwahuzunisha wengine, wa kuwapelekea mpaka watu wengine wakajiona tabu, na ikapelekea mtu labda kujiona yeye si chochote si lolote, yeye ni katika wasted, labda ni katika zile product zisizokuwa na maana, akafikia pahala akamdhania Mwenyezi Mungu vibaya kwa sababu ya tabia zako wewe. Sisi tunasema kwa Kiswahili kwa kumnyanyapaa. Mitihani anatoa Allah, na katu usifurahie mitihani ya mwenzako. La tudhhiri shamatata li akhik fayarhamahu Allahu au yarhamuhu Allahu wa yabtalik, usidhihirishe furaha kwa balaa alizozipata mwenzako. Huenda Mwenyezi Mungu akamrehemu akamuondoa katika balaa zile, fayabtalika, mambo yakarudi kwako. Kwa hiyo balaa za watu walevi, labda watu ambao wamekosa haya kwa kiwango kikubwa mpaka wakayafanya mayanda lahu aljabinu hayaa khajal. Hata ukiwaona, hata ukisikia, usifurahie matatizo yao, wala usipige kofi kwamba mwana wa fulani kapata matatizo fulani fulani fulani. Kama Muislamu tuwaombee dua ahlul bala, Mwenyezi Mungu awaafu, na wewe shukuru kwamba hukupewa mtihani ule. Lakini kufurahia mitihani ya wengine, huenda Mungu akawatoa katika mtihani ule ikaja zamu yako wewe, kwa sababu sote bado tuko ulimwenguni, hatujui tutamalizaje. Kwa hiyo anasema maraa mubtalan, atakayemuona aliyepewa balaa, aliyeonjwa, aliyepewa na Mwenyezi Mungu mitihani, faqala, akasema alhamdulillah, sifa njema zote ni zako Allah, ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhi, Mola ambaye afani, ameniafi, mimma btalaka bihi, kwa kile alichokuonja nacho wewe, wafaddalani, na akanifadhili, ala kathirin, juu ya wengi ambao tupo, mimman khalaqa, aliyowaumba, tafdhila, mfadhilisho. Mimi namshukuru Mungu kwa kile ambacho mwenzangu wamepewa. Basi anasema Mtume, lam yusibhu dhalika albala, balaa zile zilizomfika mwenzake hazitomfika yeye. Allahu Taala katika masala haya ya balaa kayafanya ni mwendo na sunna na desturi ya maisha, hayaepukiki. Zipo balaa ambazo sote zitatukumba na wapo wengine wataondoka katika ulimwengu, aina mbalimbali ya balaa zimewasibu. Kuna watu wataondoka ulimwenguni viungo vyao mtu anaishi katika ulimwengu, inafika pahali mtu mpaka anasema nitakufa lini mimi nikapumzike, na pengine hakuna hata kupumzika baada ya kifo. Yote hii ni mitihani. Mtu kubarizi Mwenyezi Mungu kwa maasi na madhambi makubwa makubwa ni aina ya balaa. Kwa hiyo ukiziona hizi katika society yetu, sema alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila.
Ulama wanasema kuna bwana alikuwa anatoka na kwenda masjid kuswali, njiani akamwona rajulan muqadan, mtu kiwete. Mwenyezi Mungu amemnyima, amemchukulia neema ya miguu kutembea, ikawa anasota. Hii ni balaa, yani ni mitihani. Yule bwana kumwona yule mlemavu katika hali yaliyo, akamchunguza vizuri, akapata sio miguu tu, kumbe hata mikono imeparalyze, imepooza. Akamchunguza vizuri, akakuta sio mikono tu, kumbe macho pia ni kipofu, haoni. Kwa hiyo yeye ni mubtala katika neema kubwa miongoni mwa neema anazotuneemesha Mwenyezi Mungu katika viwiliwili vyetu, macho haoni. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema idha ibtalaitu abdi bifaqdi habibatayhi fasabara la ajidu lahu jazaan illa aljanna. Hizi macho zinaitwa habibataihi, vipenzi vyake mtu viwili, macho mawili haya. Allah anakuambia akikuonja katika macho mawili na ukavumilia, basi hana la kukulipa isipokuwa pepo. Watu wa balaa kama watakuwa na maoni ya mbali, zile balaa namna zinavyopokewa pia inakuwa ni moja katika sababu ya kuwin radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imran ibn Husaini, sahaba wa Mtume, ni mmoja katika ahlul bala. Urwa ibn Zubair ni mmoja katika ahlul bala. Kama una uwezo wa kupekua pekua vitabu vya historia, nenda kaangalie historia za hawa watu wawili uone namna walivyopata bala miongoni mwa ibtila ambazo Mwenyezi Mungu aliwapa. Na haina maana kwamba hata ukiwa wewe ni khamsu salawat, unaswali, unafunga, unafanyaje kwamba usipate mitihani. Na haina maana kwamba ukipata mtihani wewe ni mtu muovu na mtu mbaya. Kuna watu wana fikra hizo. Hizi fikra ziondoke katika mioyo na akili za watu. Balaa na mitihani inawapata wote, uwe unaswali uwe huswali, iwe unafunga iwe ufungi, iwe mu'min iwe kafir, Allah anamuonja anayemtaka. Ndio maana tunakusomea kwamba miongoni mwa masahaba wamepata balaa. Hata mtume zilimpata misukosuko. Husikii kwamba mtume katika vita vyake alipigwa mikuki, akavunjwa meno, akapasuliwa uso. Hizi ni anwaa ya ibtila kwa Mtume Muhammad. Akateswa na watu kumwangushia vinyesi vya wanyama, watu wanamdondosha, vitu vyote hivi vilimkuta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bali alipigwa mtume, akapigwa mawe kule Taif. Sira kila siku tunaisoma. Hizi ni aina vile vile za mitihani ambayo mtume kaipa. Wewe mitihani inatupata sote, kila mmoja na mitihani yake kwa upande wake. Kio kimchunguza vizuri anamwona ni faqidul ainaini, mashlulu rijlaini, mashlulu rijlaini wal yadaini, la yataharrak. Lakini alikuwa anasema maneno katika ulimi. Ulimi unafanya kazi, ulimi haukupooza. Anasema alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtala bihi kathiran min khalqihi. Yeye huyo aliyepewa mitihani, yeye ndo anasema namshukuru Mwenyezi Mungu aliyeniepusha na mitihani mingi aliyowapa waja wake. Sasa badala ya yule mzima kusema maneno yale, anasema yule mgonjwa, yani aliyepewa mitihani ndo anasema maneno yale. Lakini mara nyingine, ndugu zangu, tunaweza tukawaona watu ni wagonjwa, sisi ni wazima, kumbe wagonjwa sisi, wao ndio wazima. Tunaweza tukawaona watu wamepewa mitihani, sisi hatujapewa, kumbe mitihani tunayo sisi, wale Mwenyezi Mungu amewaafu. Tunaweza tukawaona watu wamenyimwa, sisi tumepewa, kumbe tumenyimwa sisi, wale ndo walopewa. Mipango ya Mungu huwezi ukaijua inavyokwenda. Madha yaqulu dhalika almubtala, anasemaje yule bwana aliyemkuta njiani? Anasema alhamdulillah. Kumbuka, macho hana, miguu hana, mikono hana. Kumbuka hizi zote ni neema nyingi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimpa mtu mitihani nayo amempa mtihani.
Anasema alhamdulillah alladhi afani, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniafu mimma btala bihi kathiran min khalqi. Kuna waja wake wengi wamewapa mitihani ya balaa. Mimi hapa kiwete na kipofu, nimepooza mikono, mimi ameniepusha na hiyo mitihani. Yule bwana ikabidi istawqafathu tilka alkalimat, kile kilma na yale maneno yamemfanya asimame, ahoji, aulize, ya Abdallah, mimma afaka Allah, ewe mja wa Allah, ni kitu gani alichokuafu nacho Mwenyezi Mungu? Ni lipi alilokufanyia favor Allah kakuepusha nalo? Wakati mimi naona hakuna ibtilaa isipokuwa zile kubwa ambazo sisi tunaziomba Mungu asitupe, we amekupa. Macho huna, miguu umeparalyze, mikono umeparalyze, we ni mgonjwa, alafu unasema umewekwa mbali na nini? Ile bwana akatabasama akasema, laqad a'tani lisanan dhakira, Mwenyezi Mungu mimi amenipa ulimi wenye kumtaja mara kwa mara, wa qalban khashi'a, na amenipa moyo wenye khushu'i, wa badanan ala albalai sabira, na amejalia mwili ambao Mungu amenipa unavumilia na kuwa na subra juu ya mitihani ambayo Mungu amenipa. Akasema kweli, anta almuafa wa ana almubtala, kweli wewe umeafiwa, sisi ndo tumepewa mitihani. Kukosa ulimi wenye kumtaja Allah, hiyo ni nau min albala. Kukosa moyo wenye khushu'i na kumkumbuka Allah ni nau min anwa'i albala. Kukosa mwili wenye kutahamal na kusubiri na kuvumilia, hiyo nayo ni nau min anwa'i albala. Sasa usimwone tu mlemavu wa mguu ukasema akapewa balaa. Inawezekana wewe ndo umepewa balaa kubwa kuliko yeye. Huenda yeye moyo wake ukawa salama, huenda yeye kila kilichokuwa ndani yake kikawa safi, kapata tu mitihani midogo midogo. Jichunguze, pengine wewe una mitihani mikubwa. Kwa ajili hiyo, ukiona mwenye balaa na mitihani, sema maneno haya: alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtala bihi kathiran min khalqi. Ukisema hayo, lam yusibka dhalika albala. Lakini na kariri, sema siri siri, bila yeye kukuona unasema au kukusikia. Usiuvunje moyo wake. Ulama wametufundisha katika huququ azawjia, kuna haki kule kwamba usiuvunje moyo wa mwenzako kwa maneno mabaya, wala usizivunje wala usizibeze wala usizitie katika majaribu hisia zake. Kwa maana kwamba ukiishi na mwenzako kule, yale maneno yale yachunge vizuri. Huenda ukasema neno likajeruhi hata kuliko kumtia kisu au panga mtu, likaacha majeraha kwa sababu ya maneno tu, kwa sababu ya zile shuur. Kuna breaking heart kule katika mapenzi, wanasema kuna kuivunja nyoyo kabisa. Zile break heart au breaking heart zinafanywa na maneno ambayo sisi tunaambizana wanandoa. Unaweza ukamwambia mke wako neno asilisahau mpaka kuingia kaburini, tena baya, zito, ngumu, na ndio likachafua mazingira na hali ya hewa pale katika ndoa, ikawa hakuna tena tahabubu, kuna tanafuru, hakuna kukaribiana, bali kuna kukimbiana. Kila mmoja anamkimbia mwenzake, hayuko karibu na mwenzake. Ni maneno tu, ilikuwa usiyaseme mbele yake, ilikuwa asiyasikie, umeyasema. Ndio maana kuhifadhi shuuri za watu, hususan watu wako wa karibu, ni kubwa, ni jambo kubwa. Moja ndio hapa, kuhifadhi shuur na hisia za yule aliyopewa mitihani. Usiropoke mbele yake, alhamdulillah, wala usimbeze, wala usimnyanyapae, wala usimtukane. Huenda yeye hakupewa mitihani, kwa hakika mtihani unao wewe. Angalia hili jambo la kwenda kuharibu mpaka fikra za watu kwa sababu ya kutochunga hisia zao. Huyu anaweza akajitupa, na ndivyo watu wanavyofanya leo mitandao na wapi, watu wanapokizungumza kitu cha mitihani, anayepata mitihani ile hujiona pahali amefika yeye ni nothing kabisa. Mtu akaamua kujiua, mtu akaamua kujitupa, kujitundika kwa sababu ya watu wanavyosema sema, akajikuta yeye kwamba hana future tena, amefika katika point of no return.
Kwa sababu tu ya kusikia sikia maneno ya kuvunja vunja moyo, kwa sababu tu ya kusikia habari mbaya mbaya, kwa sababu tu ya watu wanavyozungumza juu ya mitihani aliyoipata. Si vyema. Na mengine huwa inavunja mpaka mahusiano ya watu, mtu na babake, mtu na bosi wake, mtu na mkewe, mtu na mwenzake na rafiki yake, kwa sababu ya mitihani iliyotokea. Abu Muslim al-Khawlani, Abdullah ibn Thuwab, katika historia ni mtu aliyekuwa hatari sana miongoni mwa walii wa Mwenyezi Mungu. Anamzungumza Abu Nuaim katika kitabu chake cha Hilya, anasema huyu alipofika kuishi zake kule Syria alikuwa na mkewe. Ilikuwa katika sunna, katika mwendo wake wa maisha yake alikuwa akimtaja Mwenyezi Mungu sana, na alikuwa mtu aliyeipa dunia mgongo, na alikuwa mtu zahid wa kupindukia, mtu darweshi wa kweli. Abdullah ibn Thuwab maarufu Abu Muslimin al-Khawlani alipofika Syria akaishi maisha yake, alikuwa karibu sana na mtawala wa pale Amirul Mu'minin Muawiya ibn Abi Sufyan. Mpaka kuna kipindi Muawiya alikufa mtoto wa ndugu yake, watu walipompa taazia, a'dhama Allahu ajraka ahsana azaka, Muawiya alikuwa kimya mpaka watu wakauliza, mbona husemi kitu? Akasema huu si msiba, kufa mtoto mdogo ambaye ni malaika, sisi tunaita kwa Kiswahili, kwenda mbele ya Mola wake, anakwenda katika neema za Allah. Msiba wa kweli angekufa Abu Muslim al-Khawlani. Namna gani alikuwa anamtambua Muawiya? Anasema huyu msiba hasa angekufa huyu bwana. Mwanzo alikuwa mujabu dawa. Alikuwa desturi yake akienda nyumbani kwake, kabla ya kufika kama mita moja hivi anapiga takbir, Allahu akbar. Mke wake anasikia, mke wake naye anaitikia kule nyumbani kwa kupiga takbir, Allahu akbar. Akisogea katika mlango, kabla ya kugonga anapiga tena takbir, Allahu akbar. Mkewe anapiga naye takbir, Allahu akbar. Wanakaribishana kwa takbir. Akifungua mlango mkewe anasikia takbir tena inapigwa na mumewe, na anaitikia kwa takbir, Allahu akbar. Hiyo ilikuwa ni kawaida yake Abu Muslim al-Khawlani. Kuna bwana mmoja alikwenda kumsubiri nyumbani, akamwambia yupo anasali, msubiri. Akamsubiri, alihesabu rakaa anazoziswali katika mchana ule, akapata rakaa 300 anaziswali za tatawwu. Kuna watu vigogo katika ibadat, na sisi hatuwasemi hawa kwamba tuwaige kama sisi. Wewe swali tu faradhi, usikose alfajiri wala dhuhuri wala alasiri wala maghrib wala isha. Hatukwambii swali na wewe rakaa 400 au 300 au kadha. Swali tu swala za faradhi. Tashabbah fa in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahu. Alikuwa anafunga sana, mpaka katika jihad za vita alikuwa anakwenda huku amefunga. Alikuwa ni dhakira lillah, kila anapopenda, anapokwenda nyumbani dhikri kabla ya kuingia, dhikri baada ya kuingia, dhikri. Siku moja amefika karibu na viunga vya nyumbani kwake, anapiga takbir, Allahu akbar. Kimya, hasikii sauti kutoka kwa mkewe. Akifungua mlango anapiga takbir, Allahu akbar. Kimya, mke wangu imekuwaje? Kafa, yumo ndani. Akifungua mlango anampata mkewe kakaa kitako, ana udun katika mkono wake ujiti, anapiga piga ardhi. Akimtizama amenuna, amenuna mke. Akajua leo kuna mambo hapa. Nini mke wangu kilichotokea? Maladhi asabaki, kuna nini? Kuna habari gani? Akamwambia, wewe mume wangu uko karibu na mtawala Muawiya ibn Abi Sufyan, uko na mtu mkubwa. Hivi sisi ni wa kuishi maisha kama haya wakati wewe uko na president wa nchi hii? Ndo Muawiya, ndo Amirul Mu'minin. Angalia maisha yetu mimi na wewe tunavyoishi, maisha ya dhiki, ya tabu, alafu ndo uko karibu na mtu mkubwa kama yule. Tunaishije sisi katika maisha haya? Tena vipi tutakuwa hatuna hata mtumishi wa kututumikia? Mwambie akupe chochote, maisha yetu tubadilishe. Mwambie angalau tupate mtumishi wa kututumikia. Abu Muslim akajua kwamba kidudu mtu kaja nyumbani kisha haribu, kamharibu mkewe kwa kumpa maneno ya kumharibu, ya kumvunja ule upendo uliokuwepo na zile hisia zilizokuwepo, akiziona mazingira yamechafuliwa. Akanyanyua mikono akasema, Allahumma man khabbaba imraati alayya, man khabbaba alayya imraati fa a'mi basara.
Ya Rabbi, aliyemchafua mke wangu mawazo akamfisidisha katika hali hii, mpofue macho yake. Na huyu alikuwa mujabu da'wa. Ukisoma history utasikia katika ummati Muhammad yupo mtu alitiwa motoni hakuungua kama Nabii Ibrahim, ndo huyu kule Yemen, Al-Aswadul Ansi alivyodai utume, miongoni mwa watu waliowa challenge kwamba waamini utume wake ni huyu. Akamuuliza, atashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah? Akasema naam, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Atashhadu anni rasulullah? Al-Aswad al-Ansi anamuuliza, na mimi je, unashuhudia kwamba ni mjumbe wa Allah? Akamwambia la asma, sisikii, unasemaje? Unashuhudia mimi ni mjumbe wa Allah? Asema inna fi udhunayya waqra, kuna kizibo katika masikio sijasikia, unasemaje? Akamwambia nitakuchoma ndo utasikia vizuri. Alimchoma katika moto, na huyu bwana akasema hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Hakuungua mpaka Umar ibn al-Khattab kule Madina alikuwa anatamani kumuona mtu anayeshabihiana na Ibrahimul Khalil katika ummati Muhammad, ndo huyo Abdullah ibn Thuwab. Leo mtu ameenda kuifisidi ndoa yake. Ni wangapi waliofisidiwa ndoa zao na watu aina hii katika jamii yetu, katika society yetu? Mumeo bwana tajiri mkubwa hapa ni rafiki yake, alafu we mnashindwa hata kununua kitu fulani. Mumeo ni fulani fulani fulani, wote ndo sahibu zake. Kuna watu wanapata shida sana katika hii dunia kwa sababu tu sahibu zao ni watu wakubwa, sahibu zao ni watu viongozi, wanapata shida. Kuna bwana mmoja namfahamu mimi, yuko karibu sana na tajiri mkubwa hapa Tanzania. Basi ananiambia, bwana, mimi hata nikiwa na shida nikienda kukopa watu hawanikopeshi, kwa sababu huyu anatuenjoy tu, anakuja kutukopa wakati yeye yuko bega na bega na fulani, anatukopa sisi. Yani wewe unaonekana yule fulani hela zote nakupa wewe, kumbe yeye lahu a'maluhu wa laka a'maluk, kila mmoja na amali zake. Sasa mkewe huyu bwana alipopata maneno yale akayachukua jumla jumla, yakamuathir. Maneno anasema Waswahili, kinolewacho hupata. Yani ukikinoa kitu hata kama ni jiti au ubao, ukiunoa kama kisu alafu mchinjie mtu atachinjika. Yale maneno ya kila siku yale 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 yanaharibu ndoa za watu. Allahumma man khabbaba alayya imraati fa'ami basarah, ya Rabbi, aliyemfisidi mke wangu mpofue macho. Yule mwanamke alikuja pale akaongea na mkewe huko kwao, ameingia ndani ya nyumba na wauliza watu wa kwao, mbona mmezima taa? Wanamwambia ala, huoni kama taa inawaka? Asema sioni. Akasema basi matatizo. Akasema toba, laqad adhhaba Allahu basari, sioni tena, macho yamepofuka. Pale pale macho yalipofuka. Akarudi nyumbani kwa Abu Muslim, jamani, nisamehewe kwa nilichokifanya. Mkewe Abu Muslim akasema, ehe, huyu ndo aliyekuja akaniambia habari hizi na mawazo yote yametoka kwako. Sasa limemsibu dua ulomwombea na kuomba muombee kwa Mola wako tena macho yake yarudi. Akaomba tena na tena Abu Muslim, macho yake yakarudi. Ndiyo maana ninasema maneno ya kumuumiza mtu yanaweza akafika pale akavunja ndoa, yakavunja uhusiano wake mpaka na Mola wake, akajitundika kwa sababu tu kapewa mitihani, kwa sababu tu kapata balaa miongoni mwa balaya, kwa sababu sisi hatukuchunga shuuri za watu wengine na hali zao na hisia zao. Sema tu kwa siri, alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtala bihi mimma ibtalaka bihi wafaddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wale ambao watakuwa muafina min albalaya. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kwa wale ambao kama kuna balaa zozote Mungu amewapa ni wenye kushukuru na kumwomba yeye na kusubiri ili tupate innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu.